Kwanza project nzima tulifanya na ilikuwepo, na hii idea ilikuwa ya Madee pia, na mimi nilikubaliana nayo, tuliafikiana, na ni kitu kizuri kwa msanii kuwa mbunifu, alafu hamna kitu kizuri ambacho kinaenda bila kupingwa. Unajua kuna watu wanampinga hadi Mungu, kwa mimi nani mwisho wa siku. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu hivyo ambavyo tunakuwa tushazoea kuvipokea.
Kwa hiyo ulikuwa umejiandaa kwa kitu chochote kile ambacho kitatokea?
Easy kabisa, easy, yani hamna kitu chochote ambacho mimi hata kinaweza kaniumiza hata kimoja.
Okay. Mkeo alipokea vipi hii kitu?
Alipokea vizuri, naye ndo mtu ambaye alinifanyia makeup pia. Yeah.
Okay, kwa mke wako alikubali kabisa Janja yeye mhusika hapa hivi fresh.
It's all about art, it's all about sanaa, yani kunajua kutanua akili sometimes kufanya vitu vipya. Unajua watu washapumbazwa sana. So sasa hivi inabidi tuvae pia reality, tusiwadanganye sana watu. So kama mtu unavaa reality, vaa reality kisawa sawa. Yeah.
Ulimshikisha pia bi mkubwa kwenye hili?
Anajua kila kitu.
Okay. Kwa hiyo alibariki kabisa kwamba mwanangu.
Ni kazi yangu ya sanaa. Ukipinga kazi yangu ya sanaa basi mimi sitaka kuniua njaa.
Okay. Maninja wengi sana kutoka A-Town wanaonekana kwamba unajua zile wagumu na vitu kama hivyo. Wewe kutoka kwenye video kwa staili hii hapa haijakuletea impact yoyote mbaya kwa washikaji zako ambao wako kule A-Town na vitu kama hivyo?
Wapo ambao wamekuwa wanashangaa nini nini, lakini mwisho wa siku mshangao hujenga mazoea. Kwa haina kitu kibaya sana.
Kina Nigga C, Niggas Boom.
Mshangao huleta mazoea. Yeah.
Okay, kwa fresh.
Yeah, mshangao utajenga mazoea tu, atazoea.
Okay, na kuna swali fulani hivi la kizushi kuhusiana na post yako leo post kwenye Insta story zako kuhusiana na siku za kupewa na kutokupewa na mke wako. Je, ratiba inafuatwa kama ambavyo ilitoka?
Ya ndani sana hayo.
Lakini ulianika wazi kupitia ya.
Niliweka. Na ilikuwa ni moja katika utani tunataniana, lakini hamnaga mtu mke na mume mnaekeana ratiba. Yeah. Huwezi kuwaforce watu wa kuamini ikiwa tu aliwaumba mwenyewe, sometimes wanakuwa hawamuamini. Kwa hiyo ni juu yao.
Sasa tumezoea kukuona ukifanya kazi pia na director Hanscana katika project zako nyingi. Kwa nini hii Nisha?
Ni kutafuta utofauti na testa nyingine. Unajua mashabiki huwezi ukaona hapa tu kila siku wale maharage. Video ya mwisho na mimi kushuti na Hanscana ilikuwa ukivaje. Hii Ngarenaro nimeshuti na Msafiri, hii nimeshuti na Nisha. So una change change, yeah.
Okay, mara baada ya kutoa project yako hii hapa ya Wayu Wayu, ushafanya kazi na director Hanscana, ushafanya kazi na Nisha pia. Nini utofauti wa kufanya kazi na madirector hawa wawili?
Wote ni madirector wazuri na wote wana kazi nzuri na wote wako kwenye ubora mzuri. Kiukweli naweza kujivunia kwamba Tanzania tuna directors ambao hata tukiwapeleka nje watatuwakilisha vizuri. Hatuna wasiwasi kwenye swala la directors kwa sasa. Yeah.
Okay. Mashabiki wanataka kufahamu nini maana ya Wayu Wayu.
Wayu Wayu ni mwanamke ambaye nimemuimba humu ndani. Wayu Wayu ni mwanamke ambao uko naye. Ni mwanamke ambao kuna hatua umepiga naye, kuna watu ambao walijitokeza kukupinga kuwa na wewe mwanamke, lakini mwisho wa siku umeshinda. So unamuimbia mwanamke kwamba asijali hata mtu yote akimwambia chochote, lakini yeye ndo Wayu Wayu wako.
Okay. Hii ngoma ni imeonekana kama ni umemwimbia mkeo. Je, ni dedication kwake?
Of course. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tuje kwenye swala zima la album. Ulishai kuzungumza pia kuhusiana na ujio wa album mwaka jana nafikiri. Ulishai kuzungumza kuhusiana na ujio wa album. Je, album yako imekwama wapi?
Album inakuja ambayo ni Mado, Madee, Dogo Janja. So sasa tuko katika kupush kwanza hii project, kwa sababu ukiangalia hapo katikati pia Gaza tu watu wanampush. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viliingiana, ndio maana album pia imekuwa imechelewa.
Kwa hiyo tutegemee lini ujio wa album yako?
Album itakuja, tutawatangazia. Kwa kuongelea sana kwa sasa itakuwa sio rasmi sana pia.
Okay, pia juzi kati tumemwona Madee Mshua akiwa na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo pamoja na ndugu katibu Godfrey Mngereza. Ni kuhusiana na project hii au kuna kipi cha zaidi?
Ya, kikubwa ilikuwa ni project hii, tulipeleka pia mashairi yetu kukaguliwa BASATA, tulipeleka hivyo mziki wetu ambao tunataka kutoa, kwa sababu sasa kumetokea na tafrani kidogo, misimamo naona imekuwa mikali, so tulienda kuiverify kwanza kule ili tukitoa basi tusiwe na shaka.
Okay, kwa hiyo BASATA waliwashauri nini labda kwenye ngoma hii hapa, nini kitoke au nini nani?
Alienda Madee, nyimbo na pia ilikuwa perfect sana na video pia perfect,
BASATA walikubali kabisa itoke.
haina neno kabisa.
Okay.